Unadai, unapiga simu zote hizi, mtu asipopokea unashindwa kujiongeza. Huyu nani tena? Namba ngeni. Halo?
Leo Ndaro hapa, Ndaro hapa. Hiyo vipi?
Kwa nini umetumia namba mpya? Kwa nini unatumia namba mpya?
Kwani sasa tunakupigia wewe namba yangu ushiki Dula, ndio maana kama nitumie namba mpya nione kama utapokea afu unapokea kweli. Unazingua hiyo hela unafanyaje?
Sasa ndugu yangu, kumdai mtu ndo unambadilishia namba? Hivi kweli wewe nikikupeleka sehemu ya kisheria kweli utatoka wewe?
Kivipi yani?
Sasa umeona umepiga kwenye namba yako usipokei, kwa nini utumie namba mpya? Kwa nini unitege?
Mbona unaongea mambo ya kitoto? Hebu acha ujinga basi Dula. Hebu fanya tu filters bana. Unajua hela ya watu bwana.
Ndo nakuuliza issue sio hela. Kwa nini utumie namba mpya?
Wewe nimekupigia namba yangu ushiki.
Sasa nitapokeeje? Mimi ndo ninajua, mimi mtu mzima, najua unanidai. Najua muda gani nipokee, muda gani nisipokee. Mimi siwezi kukimbia na hiyo hela yako. Sasa unapobadilisha namba mpya haya, mimi ningejuaje kama ni wewe ili nisipokee?
Yaani kwamba ungejua mimi usingepokea, si ndio?
Kwa hiyo sio issue. Issue kwa nini wewe utumie namba mpya? Yaani kisa unamdai mtu ndo tuanze kuziogopa namba zote? Mimi ukitumia namba nyingine napokea, jitambulishe namba yako, ndo maana mimi nikasevu. Hiyo ni kosa kisheria kumbadilishia mtu namba kwa sababu unamdai. Tutakosa madili kwa sababu ya madeni madogo. Mimi nikirudi nikitoka mashambani nakuletea hiyo hela.
Nielekeze kwa shambani mimi nije.
Subiri nitoke shambani ndo tutawasiliana. Kwanza hata hivi nimekuheshimu sana, sipokeagi namba ngeni. Sipokeagi namba, tumia namba yako. Kama unamdai mtu tumia namba yako, wewe tumia namba yako. Nani? Nani I say? Ndio unanitafuta nini mimi?
Namtafuta wewe.
Ndio nakuuliza unanitafuta nini?
Kivipi?
Wewe nimekwambia niko wapi?
Ah. Hebu acha ujinga basi. Kubwa nimekukuta, hebu acha ujinga basi na Dula. Oa.
Aliyekwambia niko nyumbani ni nani? Mimi si nimekwambia niko shambani. Kwa nini unashindwa kujiheshimu? Mtu akikuheshimu kwa nini usimheshimu?
Asi nimekukuta nyumbani lakini sasa shambani ya kufanya.
Ndugu yangu, ukimdai mtu sio ndo umvunjie heshima kiasi hicho. Nimekwambia niko wapi? Si nimekwambia niko mashambani.
Eh.
Sasa umekuja nyumbani kutafuta nini?
Lakini
Si ungeenda mashambani uone kama utanikosa.